Karimu bwana, uzalendo ulimshinda. Uvumilivu ulimshinda kabisa. Akaanza kutalii na kumpapasa Rozi. Huku mama Karimu pamoja na Upendo walikuwa wanatoka Tegeta. Waliposhuka tu pale kituoni Mtongani pale, walipita mtaa wa Meko na baada ya hapo walikatisha katika uchochoro na walijikuta wameshafika nje ya nyumba wanayoishi. Lakini walipofika pale walishangaa sana. Kulikuwa na kimya kingi sana. Kimya kilikuwa kimetawala pale. Sasa ndani Karimu pamoja na Rozi walikuwa busy sana. Walikuwa busy, walikuwa tayari wamefika ulimwengu mwingine. Karimu bana naye alikuwa ameshadhamiria kufanya kile kitu ambacho hata si wakati wake kukifanya. Na kibaya zaidi bana, Karimu alisahau kufunga mlango. Mara ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, na hapo ndipo mahali ambapo tuliishia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la I Will Die For You. Basi bwana, leo katika sehemu hii tutaendelea ni nini kilitokea baada tu ya Karimu kushangaa mlango ukiwa unagongwa na moja kwa moja mtu akaingia ndani. Ni nini kiliendelea? Basi bwana, wakati Karimu hana hili wala lile, alishangaa mlango ukifunguliwa kwa nguvu. Basi bwana, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, ili tuweze kuendelea, kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii ya Makala Simulizi, angalia chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Libonyeze neno hili ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, na pia utaweza kupata simulizi zingine mbalimbali ambazo tutakuwekea hewani. Karibu sana, na msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Basi mara ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Karimu bana aliruka upesi na kukaa. Rozi naye aliruka upesi akainuka pale na kukaa upesi iwezekanavyo. Karimu bana alipotazama mlangoni kujua kwamba ni nani aliyefungua mlango, akashangaa kumwona ni mdogo wake Upendo ambaye alipigwa na butwa akiwa kasimama tu mlangoni. Karimu na Rozi walikuwa sasa wanapumua haraka haraka sana kama vile wanariadha fulani hivi ambao walikuwa wametoka kukimbia mbio ndefu kweli kweli. Upendo aliyekuwa tayari amesimama huku hana la kuongea. Mama Karimu naye aliingia ndani. Wow. Mama Karimu huyo. Sasa mama, umebeba zawadi gani? Afu Rozi kakusubiri sana sana. Nakaja kwa ajili ya kukusalimia mama. Karibu sana mama. Karimu aliamua kuwa so kwa sababu angeendelea kukaa kimya hata mama yake angestuka. Mama yake angestukia ishu. Kwa hiyo akaona sasa hapa bora nimwanze kumuongelesha mama maneno mengi mengi, nimsifie sifie nini, ili mradi tu mama asielewe ni nini kinaendelea. Mara sasa mama akielewa mchongo utakuwa sio kabisa. Lakini kumbe wao walikuwa wamebakisha sekunde chache sana waanze kunogeshana vitu ambavyo sio kabisa. We nawe sasa badala hata mgeni umletee soda unampigisha story tu. Ah, mama nimemwambia lakini kakataa. Shikamoo mama. Rose alisalimia huku akiwa na aibu usoni. Ah, marahaba mwanangu. Nyumbani hawajambo? Hawajambo mama. Hawajambo kabisa. Wanawasalimia sana. Ah, jamani tunashukuru. Karibu sana Rozi. Basi Upendo alikuwa naye ameshasoma mchezo. Akakausha kama vile alikuwa hajui kinachoendelea pale. Lakini Upendo alikuwa ashastuka kwamba kaka yake akiwa na Rozi kuna jambo ambalo walikuwa wanalifanya. Ila muda wote alikuwa anataka kucheka kila akimtazama Karimu. Rozi aliaga kuwa anaondoka baada ya muda fulani hivi. Karimu naye alimsindikiza na baada ya kurudi alimkuta Upendo anacheka sana pale nje.
Upendo bana anacheka sana kuhusiana na ile issue ambayo alimfumania kaka yake akiwa anataka kucheza mchezo ambao sio. We Upendo, unacheka nini? Da, kweli leo umenichekesha sana kaka yangu. Yaani umeiba mboga kwenye sufuria hadi umejipaka masizi. Ukiambiwa umedokoa mboga utabisha bro. Ah, Upendo ushaanza utani wako. Tangu lini mimi nidokoe mboga bwana? Na mbona leo mama hajabakiza mboga yoyote? Hebu nenda bana. Nenda kajiangalie kwenye kioo, utajua tu ni kipi ninachomaanisha. Wewe bwana wewe. Wewe ni wewe bro unajikuta mjanja. Nenda kwenye kioo kajiangalie. Basi bana Karimu aliingia ndani. Kaingia ndani kujiangalia aone hayo masizi ambayo alikuwa nayo. Kwamba kayapakaje hayo masizi na yeye anajua kabisa hajaenda kwenye sufuria. Basi aisee. Alipotumbua macho yake mbele ya kioo, alishangaa kujikuta mdomo wake ukiwa umekolea lipstick vibaya mno. Ni lipstick nyekundu ambayo alikuwa amepaka Rosie. Akili yake ikamjulisha kuwa ameipata kwa Rosie. Na alijua kabisa ameipata wakati wanafanya kitendo cha lipstick kissing. Alijikuta anatabasamu kwa kukumbuka tu tafsida ya aliyoitumia mdogo wake kufikisha ujumbe. Akagundua kabisa hapa dogo ameshastuka kila kitu hapa. Aisee, alipotoka tu nje akamkuta Upendo amekaa pale nje. Ehe, umeshajua kuwa wewe si mwizi mzuri wa kudokoa mboga eh? Umestuka eh? Ah, nawe dogo bwana. Nimekubali bwana Upendo. Ah, mshindi wewe, yaisha basi, nyamaza, kaushia basi. Ah, mimi nimeongea, kausha basi bwana na wewe. Ah. Basi bana waliongea pale wakapiga story mtu na mdogo wake. Huku Upendo bana akiwa akimsifia sana Rosie na kumwangalia kaka yake kuwa afanye juu chini baadaye aje amuoe Rosie kwani anafaa sana. So unajua tena watoto wa kike wakikuona wewe kaka mtu ukiwa na piskali, wakishaielewa tu utaanza kusikia oh yule sui wifi mzuri sui nini, mambo kibao. Basi bana Upendo akawa anasisitiza sana kwa kaka yake yeye Karimu kwamba aje amuoe Rosie. Basi bana ndo ilibaki kuwa hivyo. Maisha ya Karimu yalianza kuwa magumu baada ya kuwaona wenzake wanaendelea na shule na yeye akiwa na kabaki tu nyumbani. Sasa ingawa mama yake alishaanzisha kibanda kikubwa cha kuuza mboga mboga, matunda, aina za ya vyakula, alipata sana pesa lakini ilitosha mahitaji yao ya nyumbani na si kulipia shule za private. Kama unavyoelewa kwamba shule za private sio kazi rahisi sana, hasa kwa watu wenye vipato vya chini. Ndivyo ilivyokuwa kwa Karimu. Na mama yake pia alikuwa anatamani sana mwanaye asome, lakini kipato kilikuwa kinakwama. Karimu bwana alimtafuta sana Rose kwenye namba yake ya simu, lakini hakupatikana kabisa. Jambo lile bana lilimfanya Karimu kuwa mnyonge kupita kiasi. Mama Karimu alijitahidi sana kuhangaika, labda mwanaye atampatia hata mfadhili, lakini alikosa wa kumsaidia kabisa. Karimu hakuchoka. Kila siku aliendelea kumpigia Rosie akisema huenda labda atapatikana, lakini kila akipiga alikutana na sauti ambayo ilikuwa imezoeleka ya mwanamke. The number you call is not available. Please try again later. The number you call is not available. Please try again later. Jambo lile lilikuwa likimuumiza sana Karimu. Jambo lile lilimfanya Karimu awe kama mtu ambaye ana kichaa fulani hivi. Kila wakati alikuwa anazubaa, kila wakati alikuwa hana amani kabisa. Sasa siku moja asubuhi, Karimu akiwa anaelekea pale car wash ya Uncle Pasco pale njiani. Basi bana njiani alikutana na rafiki yake aliyekuwa wameshibana sana, Shebi. Walikuwa wanapendana sana sana siku zote. Basi alikutana naye. Karimu bana alimchangamkia na kumsalimia, lakini Shebi yeye hakumchangamkia kama zamani.
Na alionyesha dharau kwa kumjibu Karimu kwa mkato tu. Ah, wewe ukaoshe magari man, Uncle Pasco asije akakukata posho bure. Mimi nawahi kabla ya kengele ya assembly haijagongwa maana cause mimi ndio morning speech presenter wa leo, so mimi ngoja niwahi bwana, wewe wahi kaoshe magari kule. Shebi aliongea kwa mbwembwe na dharau sana, kisha akaondoka kuelekea shuleni bila hata kumwambia Karimu bye. Jambo lile lilimuumiza Karimu. Karimu alibaki tu pale amesimama akamwangalia Shebi. Shebi aliyekuwa amependeza, kwani alikuwa amevaa suruali ya bluu, shati jeupe pamoja na tai. Karimu alitamani sana na yeye muda huo kama angekuwa anaenda shule, na hasa maneno ambayo aliyoongea Shebi ya kwanza yalimuumiza sana. Jambo la kwanza ni assembly na morning speech, yeye kwanza hakuyaelewa. Karimu alisononeka sana moyoni, akawa haelewi, akawa anajiuliza huyu jamaa anajua kabisa sielewi, ndio maana ameongea hivi. Basi bwana, baada ya mwezi kuisha, Karimu alikuwa mpweke baada ya Shebi naye kumtenga kabisa na Rose kutokupatikana. Sasa kitu pekee kilichokuwa kinamfariji na kumpa faraja ni picha aliyopiga na Rose. Alilala nayo usiku kucha akiwa ameiweka kifuani kama faraja yake, huku akiwa anakakumbuka kale kawimbo kanakosema, ukilala lala salama, kumbatie picha yangu, na kama ukinikumbuka sana nipigie. Ilikuwa ni jioni bwana. Karimu alikuwa amekaa ndani akiwaza maisha yake yanapoelekea bila kupata majibu. Mama yake aliingia na kuketi kwenye kochi. Karimu mwanangu, nimekuja na habari njema sana baba yangu. Habari gani hiyo? Mama, nakuja na habari tena nzuri. Hebu niambie mamangu. Kuna ufadhili umejitokeza wa kusaidia kusomesha watoto. Ufadhili huo unatoka nchini Ujerumani na taasisi ya inaitwa nini hii? Ya, nimeambiwa inaitwa Empowerment Foundation. Hao ndio waliopewa jukumu la kuwapata watoto wasiozidi 10. Na mimi nimeshajiandikisha, kwa hiyo tusubiri Jumamosi twende, kwani ndio siku ya interview. Mama, kweli? Kweli? Kwenda ndio bahati yangu. Ah, mama, jamani. Mama, mimi naona unanipambania sana mama yangu. Mama, mimi sitakusahau milele. Inaweza ikawa ndio bahati yangu ya kuendelea na shule mama. Kweli mwanangu, tumuombe sana Mungu, kwani hii ni bahati ya pekee sana na ni watu wengi sana wanahitaji hii nafasi na si rahisi sana kuipata. Kweli mama. Basi mimi mama, mimi nashukuru. Karimu alifurahia sana taarifa ile kwa sababu ilianza kufufua matumaini ya yeye kuendelea na shule, kitu ambacho alikipenda sana, hasa ukizingatia kwamba mpenzi wake anasoma, rafiki yake anasoma na watu wake wengi wa karibu wanasoma, alafu yeye peke yake ndiye ambaye amebaki mpweke. Aliona kama ni jambo ambalo litarudisha marafiki zake na litarudisha faraja kubwa sana moyoni mwake. Siku iliyofuata Karimu alienda pale car wash kufanya kibarua chake cha kuosha magari ili aweze kupata pesa za kumwezesha kununua hata nguo ili asiwe tegemezi kuomba pesa kila siku kwa mama yake. Ilipofika saa 10 jioni, aliwaona wenzake wakiwa wametoka shule wanarejea majumbani. Karimu bana yeye aliona hapana, siwezi kukutana nao. Karimu alijificha ili wanafunzi wale wasimuone kwa sababu aliona aibu kwa jinsi ambavyo alivyokuwa hatoki top 10 na leo yeye kuishia kuosha magari tu, na wale ambao waliokuwa wanawapita darasani wao wanaendelea na shule. Jambo lile lilikuwa linampa aibu sana. Sasa kumbe kabla hawajaona kabla hajawaona wao tayari walikuwa wameshamuona. Na lilikuwa ni grupu la wasichana wanne akiwemo yule Mwantumu yule. Na Karimu bwana alichuchumaa pembeni ya gari lile ambalo alikuwa analiosha muda ule.
Mara alishtuka kuwaona akina Mwantumu wamesimama mbele yake. Weka poku, naona siku hizi umeamua kuosha magari, aliongea Mwantumu kwa dharau sana, huku Karimu akiwa kainamisha kichwa chake kwa aibu tu, akiwa hajui hata wajibu nini. Eti anajificha. Unafikiri kuna demu wako hapa kama yule Rose aliyekuwa anajifanya kukupenda? Sasa kiko wapi? Kiko wapi? Mwenzio anasoma shule nzuri, umeishia kuosha magari. Na mwaka huu utazibua hadi vinyesi yani. Si ulikuwa unajifanya sana na Rose, kiko wapi? Mwantumu bwana alimchamba sana Karimu, na wenzake wakiwa wanacheka sana. Na hiyo ilikuwa ni jinsi ambavyo walivyokuwa wanamchukia Karimu tangu akiwa msingi. Na sumu hii ilisababishwa na binti aitwaye Shani. Alikuwa anamchukia sana Karimu kwa sababu wao nyumbani kwao ni maskini. Kwa hiyo ile hali ya umaskini wa kina Karimu ilimfanya achukiwe sana na Shani ambaye nyumbani kwao walikuwa wanajiweza vizuri tu. Walimaliza kumchamba bana, waliondoka na kumwacha Karimu akiwa pale bila kuwajibu. Ingawa hasira zilimpanda, lakini siku zote alijitahidi kuzizuia. Akajaribu kuzuia hasira zake sana ili tu asije kaingia katika matatizo mengine. Sasa bana, siku hiyo Karimu aliosha magari mengi. Aliosha magari mengi ambayo yalipelekea Uncle Pasco kuingiza pesa nyingi sana na kupelekea Uncle Pasco kumpa Karimu 15,000. Lakini Karimu hakuifurahia siku hiyo kwa kuwaza ataishi vipi maisha ya kusemwa kila siku, kwani hadi Shebi naye ambaye alikuwa rafiki yake aliyekuwa anampa moyo sasa hayupo tena upande wake. Maisha yake yatakuwaje? Atakuwa mpweke mpaka lini? Yalikuwa ni mawazo ambayo yalikuwa yanagonga sana katika kichwa cha Karimu. Alimkumbuka Rosie siku ya mwisho kuja kwao na kumuaga na akalia kwa ajili yake. Lakini sasa amemtosa pasipo mawasiliano yoyote tangu aondoke. Siku ya interview bana ikafika. Karimu na mama yake walijiandaa na kuelekea Kinondoni Biafra, mahali ambapo zilipo ofisi za Empowerment Foundation. Walipoingia tu getini pale, walishangaa kuona kundi la vijana wengi rika sawa na Karimu, wavulana kwa wasichana wasiopungua 30 hivi, na kila mmoja alikuwa ameongozana na mzazi wake. Karimu na mama yake walipita na kuketi kwenye viti ambavyo vilivyokuwepo kwenye uwanja ule. Mama Karimu alianza kuzoeana na mzazi mwenzie aliyekuwa ameketi karibu naye. Mwanao anaitwa nani? Anaitwa Pili. Na yani naomba tu waweze kumchukua mwanangu kwa sababu huyo baba yake ni mlevi kupindukia. Yaani imenibidi kuandikisha kuwa baba yake ameshafariki ili tu angalau nipate msaada asome. Na wewe mwanao unaitwa nani? Mimi mwanangu anaitwa Karimu. Alafu sasa taratibu hapa ukoje? Bana mwenzangu. Hapa bana wametuambia kuwa wazazi tutaacha kuingia, tutahojiwa na walisema kwanza tutaacha, lakini baadaye akasema kwanza sisi ndo tutaanza kuingia na tutahojiwa, na baada ya hapo ataingia mtoto mmoja mmoja mmoja, ataulizwa maswali ya kumpima. Wamesema ni maswali ya kawaida ya kumpima tu uelewa wake kwamba ukoje. Ndio, huo ndio utaratibu hapa bana Mama Karimu. Sasa watoto wote hawa mwanangu Karimu atachaguliwa kweli? Jamani, we Mama Karimu, kwani shoga yangu hujawapoza na maji ya kunywa hawa makoordineta? Unamaanisha nini Mama Pili? Hebu sikia Mama Karimu bana, nikutonye kitu. Wanasemaga mkono mtupu haulambwi. Na tangu juzi mimi nilishampa coordinator 200,000 ili mwanangu achaguliwe. Na hao 10 wote Watakaochaguliwa ni wale waliotoa hongo. Hiyo interview ni geresha tu ili waweze kupata kuripoti kwa wahisani kule kwamba walifanya interview na waliwachagua watu kutokana na ubora wao. Lakini ukweli ni kwamba wote ni watu ambao walitoa rushwa ndio watakaochaguliwa. Bana Mama Karimu maneno yale yalimuingia sawa sawa, na hatimaye kuamini kweli kwamba rushwa imetawala na pasipo hiyo huwezi pata msaada. Lakini alikuwa amembeba, yani yeye kwa muda ule alikuwa amebeba shilingi 20,000 tu ambayo isingefaa kuwahonga, na vile vile alishachelewa. Alitaka kumwambia Karimu aondoke na kurudi nyumbani kwani alishaona dalili za kutokupata nafasi hiyo. Lakini alisubiria kuona labda Mungu anaweza kufanya miujiza. Basi bwana, muda ukafika, wazazi waliingia mmoja mmoja na kutoa maelezo na kujibu maswali ambayo yaliyokuwa yameulizwa. Baada ya wazazi kumaliza, watoto wao waliingia mmoja baada ya mwingine. Na ilipofika zamu ya Karimu, aliingia na kusimama mbele ya kabineti ya Empowerment Foundation. Na baada ya kuingia pale, alisimama kwenye mduara ambao ulikuwa umechorwa na kuwasalimia kwa heshima zote wale members ambao walikuwa mle ndani. Aliulizwa maswali ambayo aliyajibu vizuri tena kwa kujiamini bila woga. Kama unavyojua kwamba bana Karimu ni mtu ambaye amebahatika kuwa na uwezo wake mzuri tu. Hata hiyo habari ya kwamba yeye alifeli darasa la 7 ni jambo ambalo ni bahati mbaya, lakini sio kwa sababu alikuwa hana uwezo mzuri. Interview ilipoisha, wazazi wa watoto wao, wazazi pale pamoja na watoto wao ndio sasa walikuwa wamekaa nje pale wakisubiri majina yatajwe ya watoto waliochaguliwa. Mara mlango wa chumba kile cha interview ukafunguliwa na akatoka mwanamke aliyekuwa amevaa beji ile ambayo ilikuwa imeandikwa coordinator. Alikitoka pale akiwa ameshika karatasi yenye majina. Kila mtu kimoyomoyo alikuwa anaogopa sana. Kimoyo kilikuwa kinamdunda kwa kutaka kujua kwamba amechaguliwa au la. Unajua bwana, swala la kusubiri matokeo ni baya sana. Basi wakawa wamekaa pale, mtu na mtoto wake, wanamsikiliza yule dada kwamba atasema kitu gani. Yule dada alianza kuongea akisema, sasa ndugu zangu, bila kupoteza muda nitataja majina ya waliochaguliwa, watu ambao wamebahatika au niseme wamefanikiwa kuchaguliwa kwenye interview hii, yaani wale wote ambao wameshinda. Ndipo niwaambie kwamba ni muda mwafaka. Ni karatasi nayo. Basi bana, yule dada alikuwa akiweka vizuri ile karatasi ambayo ilikuwa na majina yale. Alianza kutaja majina na hadi anafika mtu wa 7, Karimu hakuwepo. Karimu alijipa moyo kuwa bado watu watatu huenda atatajwa, lakini bahati haikuwa yake. Hadi mtu wa 10 hakuwepo yeye Karimu. Ule msemo wa ng'ombe wa maskini hazai na kama akizaa huzaa tasa ulijirudia tena kichwani mwa mama Karimu. Alimshika mwanae mkono ili waondoke. Karimu ambaye muda huo machozi yalitaka kumtoka kwa kukosa nafasi hiyo tena. Walianza sasa kuondoka na mama yake, yaani mama Karimu alithibitisha yale maneno ya mama Pili kuwa mkono mtupu haulambwi. Walipofika tu kwenye korido, mlango wa chumba kilichoandikwa mkurugenzi mkuu ulifunguliwa. Na kwa tahamaki kuu aliyofungua mlango alishangaa kumwona Karimu. Akajikuta akiita Karimu. Oh. Karimu alimwangalia mama yule kwa makini sana. Alijitahidi kuvuta kumbukumbu kuwa alishawahi kumuona wapi. Kumbukumbu zikawa haziji. Mkurugenzi yule alimkumbuka vyema sana Karimu, kwani hawezi kumsahau kwa mema aliyokwisha kumfanyia. Alishindwa kabisa kusahau mema ambayo Karimu aliwahi kumfanyia kwa kweli. Sasa baada ya muda, Karimu kumbukumbu zilimrejea. Akamkumbuka kuwa ni yule aliyedondoshaga pochi kipindi kile Kipindi kile wakati alipokuwa anaosha magari pale car wash, akakumbuka kumbe ni yule mama. Okay. Na yeye akaiokota ile pochi na baadaye akamrudishia. Karimu kumbukumbu sasa zilikuwa zimerudi vizuri. Karimu, unanikumbuka? Mama, ndiyo nimekukumbuka. Mbona mnaondoka na mnaonekana mna huzuni sana? Mama Karimu alikuwa kimya akimsikiliza Karimu anavyoongea na mkurugenzi huyo. Sasa kwa kuwa Mama Karimu alikuwa na hasira ya mwanae kutokuchaguliwa, alimwona yule mkurugenzi ndio wale wale wapenda rushwa tu na anauliza maswali yasiyo na maana. Karimu, tuondoke baba, tuondoke baba. Hawa ni wale wale wapenda rushwa tu, hana lolote la kukusaidia, tuondoke. Mama Karimu alimwambia mwanae huku akiwa anamshika mkono. Hapana mama, mama hapana, hebu subiri kwanza nimalize kuongea. Ngoja nimalize kuongea naye, kwani huyu mimi ninamfahamu. Kwa hiyo Karimu na wewe mlikuja kutafuta nafasi hizi za kufadhiliwa? Ndiyo, lakini bahati mbaya mimi mama sikufanikiwa kupata hiyo nafasi. Basi yule mkurugenzi baada ya kuongea na Karimu pale, yule mkurugenzi aliwakaribisha ndani ya ofisi yake ili angalau waongee vizuri. Mkurugenzi yule akahitaji ajue maisha yao kwa kifupi. Mama Karimu naye ilibidi apoe baada ya kuona kwamba Karimu ameng'ang'ania kuongea na yule madha na pia yule mama anahitaji sana kuongea na Karimu. Kwa hiyo mama Karimu nguvu zikamwishia, hatimaye wakaingia ndani pale wakakaa ili sasa waweze kuongea na yule mkurugenzi ambaye ni mwanamama. Mama Karimu alieleza jinsi maisha anayoishi na watoto wake, jinsi ambavyo alivyo. Akaeleza kila kitu kwa undani. Yule mkurugenzi akasema, kwanza poleni sana, ila niwahakikishie kwamba Karimu nitampatia nafasi ya kufadhiliwa na nitahakikisha anapata shule nzuri ya kwenda kuendelea na masomo yake ya sekondari. Kwa namna yoyote ile Karimu nitamsaidia. Basi yule mkurugenzi alivyosema vile, Karimu na mama yake walijikuta wamepiga magoti chini huku akimshukuru sana mkurugenzi yule kwa kuwa tayari kuwasaidia. Kitu ambacho hawakutegemea kabisa. Walikuwa wanafikiri kwamba tayari mambo yameshaharibika mwanzo mwisho. Asante sana mkurugenzi. Asante sana kwa kutaka kumsaidia mwanangu. Sina hata cha kukulipa ila Mungu atakuzidishia. Nashukuru sana. Haipo sababu ya kunipigia mimi magoti, kwani huu ni wakati wangu na mimi wa kulipa fadhila kwa Karimu jinsi ambavyo alivyonitendea. Hamna sababu hata kupiga magoti. Hebu nyanyukeni kwanza. Basi bana walikubaliana na mkurugenzi, akachukua namba za mama Karimu ili waweze kuwasiliana. Na Karimu akaambiwa ajiandae kwani muda wowote atapatiwa shule. Karimu na mama yake bwana walirudi nyumbani wakiwa na furaha sana. Usiku Karimu alitoa picha ambayo iliyokuwa kwenye draw, akaiangalia huku anatabasamu sana. Alitazama akiwa anafurahi sana na huku akiwa anaongea peke yake. Rose mpenzi wangu, na mimi nitaendelea na masomo ya sekondari siku si nyingi. Rose, nakuombea kwa Mungu uwe salama huku ulipo. Nakupenda sana Rose. Karimu alikuwa anaiongelesha ile picha. Picha ile aliyokuwa amepiga na Rose kipindi kile wakati wanamaliza shule katika level yao ya darasa la 7. Alikuwa anaipenda sana ile picha. Akawa anaongea nayo. Sasa mkurugenzi wa Empowerment Foundation na yeye bana, siku zilivyosogea kidogo hakufanya makosa kabisa. Alimpatia Karimu nafasi ya kufadhiliwa kwani wanafunzi walikuwa tayari wanahitajika kwa wakati ule. Walihitajika 30, 10 kutoka Dar es Salaam na 20 kutoka mikoani. Kwa hiyo mkurugenzi yule aitwaye Hamisa Lawrence alimchukua Karimu kwenye orodha ya wale wanaotoka mkoani. Pale ndipo alipo win. Sasa mkurugenzi Hamisa Lawrence huyu alimtafutia Karimu shule iitwayo New Hope High School iliyopo maeneo ya Kurasini pale. Ilikuwa ni shule changa ambayo ilikuwa imeanzishwa miaka ya karibuni tu.
Ilikuwa inachukua wanafunzi wenye jinsia zote mbili. Ilianza kujijengea sifa nzuri kwa kuwa na matokeo mazuri ya mitihani ya taifa. Na kila mzazi mwenye uwezo alimpeleka mtoto wake New Hope High School. Na ni shule ambayo ilikuwa ya bweni na yenye mazingira rafiki sana ya kusomea. Siku za bwana zilisogea na siku kuu ilipowadia, mambo yalikuwa ni mazuri sana kwa Karimu. Siku zilipowadia za Karimu kupelekwa shule, mkurugenzi Hamisa alimpatia mama Karimu kiasi cha fedha kwa ajili ya kununua mahitaji na vifaa vyote ambavyo vilivyohitajika pale shuleni. Siku iliyofuata Karimu na mama yake walienda Kariakoo na kununua mahitaji yote ya shule. Hatimaye siku ilipofika ya Karimu kwenda shule, kitu cha kwanza kukiweka kwenye begi lake ilikuwa ni ile picha aliyopiga na Rose. Ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana, hakutaka kukipoteza ama kukisahau mahali. Alipomaliza kujiandaa, mama yake alimwambia kwamba akae kwake kidogo pale chini ili amwambie. Akamwambia, mwanangu, hebu kaa kidogo ili nikwambie kitu. Sogea hapa karibu, kaa hapo. Angalau nikwambie mambo mawili matatu mwanangu. Kaa hapa kwanza. Karimu alisogea pale akakaa, akamwambia, sasa nisikilize kwa makini sana mwanangu. Tumemwomba Mungu, amesikia maombi yetu. Na sasa umepata shule. Ukifika huko, kazania masomo na acha mambo yasiyo na faida kwako. Naomba uitumie nafasi hii vizuri sana mwanangu, kwani nakutegemea sana. Kuwa na heshima kwa walimu na wanafunzi wenzako, utafanikiwa. Na nakwambia utafanikiwa sana sana sana. Sawa babangu? Nimekuelewa mama, na nakuahidi nitafanya jinsi ambavyo unavyotaka mama yangu. Nitajitahidi kuwa mwaminifu na mtu mwenye nidhamu kila wakati. Nimekuelewa mama yangu. Haya, mimi nimeongea hayo. Nenda ukiwa unajua ni nini kimekupeleka shuleni. Sawa mama. Walipomaliza, Karimu na mama yake walielekea Kinondoni ili kumkabidhi Karimu kwa mkurugenzi Hamisa ambaye atampeleka shule. Walimkuta Hamisa anawasubiri pale. Karimu alipakia mabegi yake ndani ya gari ile ya mkurugenzi yule Madam Hamisa, na hatimaye Karimu alimkumbatia mama yake na kumwaga. Mama yake ambaye muda huo kwa kweli machozi yalikuwa yanamlenga kwa sababu atamisi sana mwanae. Mkurugenzi Hamisa aliondoa gari na kuelekea Kurasini kule. Walipofika ile pale shuleni New Hope, Karimu alistaajabu mazingira ya shule ile, jinsi ambavyo ilivyokuwa ni nzuri, yenye majengo ya ghorofa yalikuwa yamezungukwa na bustani za maua, yani kila kitu kilikuwa kikitazamika pale kilikuwa ni kizuri. Karimu alishangaa sana. Karimu yeye alikuwa anafurahi jinsi ambavyo wanafunzi walivyokuwa wamependeza kwa zile uniform zao, huku wakipita wawili wawili na wengine wakiwa wapo kwenye makundi. Kwani muda huo sasa ulikuwa ni wa breki. Yeye alifurahi sana kuwaona. Alivutiwa sana kwamba yeye tayari anajiunga na familia ile kubwa ya New Hope. Waliingia administration block na mkurugenzi Hamisa alilipa karo ya mwaka mzima, na mwalimu aliyekuwepo zamu pale aitwaye Zimbwe Zikambe. Walifurahi kwa pamoja pale, mambo yakawa yameenda vizuri sana. Sasa Zimbwe Zikambe yule alikuwa kama nilivyokuambia kwamba alikuwa ni mwalimu wa zamu siku ile. Aliwapokea vizuri, akawaonyesha kila kitu, wakafanikiwa kulipa na mambo yote yakawa yameenda sawa siku ile. Mwalimu bwana yule, mwalimu Zimbwe yule alimuita dom leader, yani kiongozi wa bweni. Bweni moja ambalo linaitwa Chelsea. Akamuita pale. Alipofika pale akamkabidhi kwamba mpeleke Karimu bwenini kule. Wewe mpeleke huyu bweni la Blues alafu umpe kitanda. Bweni lako The Blues ndipo ambapo atakaa huyu. Mpeleke alafu mpe kitanda. Akishaweka vitu vyake aje nimpeleke darasani. Fanya hivyo. Basi bwana akamchukua. Oya, dogo, unaitwa nani? Mimi naitwa Karimu Akeke. Safi sana. Karibu The Blues Dormitory. Ukiwa na shida usisite kuniambia. We upo kidato cha ngapi kaka? Mimi nipo kidato cha 3. Ninachukua mchepuo wa science. Basi bwana, ilikuwa ni maongezi ya Karimu na yule kiongozi wa bweni, random leader aitwaye Pastori. Sasa baada ya Karimu kuweka vitu vyake kule na kupata kitanda cha kulala, alirudi hadi kwa Mwalimu Zimbwe pale. Kwa kuwa kidato cha kwanza kilikuwa na mikondo minne, Karimu alipelekwa mkondo D ambao ulikuwa ni darasa la wale ambao hawana sana uwezo darasani na walikuwa wakipiga kelele sana. Kwani wanafunzi walipangwa kwenye mikondo kulingana na matokeo ya mitihani yao kule shuleni ile. Wewe nyamazeni, nimewaletea mgeni. Pita ujitambulishe kwa wenzako hapa. Mwalimu Zimbwe aliongea hayo baada ya kumfikisha Karimu pale darasani. Alimtaka sasa Karimu aweze kujitambulisha mbele ya wenzake ili waweze kuwa aware kila mmoja. Tena kwa lugha ya Kiingereza. Oh. My name is Karimu Akeke. I come from Kunduchi. Karimu alijitambulisha kwa kujiamini, kisha aliambiwa akaketi. Sasa alienda na kukaa kwenye dawati la nyuma kabisa. Karimu peke yake alikuwa amekaa kule kwa nyuma kule, amekaa peke yake na wengine karibia wote walikuwa wamekaa pea pea, yani wawili wawili. Baada ya muda aliingia mwalimu wa mathematics na kuendelea kufundisha topic ya simultaneous equation. Karimu alijitahidi kumsikiliza mwalimu vizuri, lakini hakuelewa hata kipengele kimoja. Baadaye mwalimu wa physics alipoingia, wanafunzi wote walisimama na kumsalimia. Baada ya hapo aliwauliza maswali kadhaa pale, na ukijibu swali ndio unakaa. Wanafunzi walijibu maswali wote, wakabaki wote wakawa wameshamaliza kujibu. Sasa akabaki Karimu amesimama. Hey you guy, what's the matter? Mwalimu alimuuliza Karimu pale swali ambalo kwa Karimu bwana alikuwa hajui matter ni kitu gani. Kwani yeye ndio kwanza hajaandika chochote kwenye daftari, bado madaftari ni mapya. Hakuelewa alipoulizwa kuhusiana na kwamba what is matter, yeye alikuwa haelewi chochote Karimu muda ule. Karimu hakujibu kitu na darasa zima walikuwa wanamshangaa, kwani mwalimu alimuuliza maswali mengi lakini alikuwa hajui hata swali moja. Wewe rudi tu nyumbani kwa sababu wewe hicho kichwa chako kimejaa makamasi na si ubongo. Mwalimu wa physics alimwambia Karimu maneno hayo ambayo yalimuumiza Karimu na kupelekea wanafunzi wote kumcheka sana Karimu. Karimu alikaa kinyonge sana huku akitamani angebaki tu nyumbani kama sekondari ndivyo ilivyo, kwa sababu I say siku ya kwanza tu amedhalilika vile, vipi siku zitakavyoendelea? Basi bwana, siku ile ikapita, siku ile ikaisha. Karimu aliomba madaftari ya wenzake, akakopi notes zote za wenzake walizokuwa wamefundishwa. Karimu alitumia wiki moja kumaliza kuandika notes zake. Karimu alianza kujisomea peke yake, lakini alikuwa haelewi. Karimu alikata tamaa kabisa na kutaka kurudi tu nyumbani. Lakini akikumbuka maneno ya mama yake alipokuwa akimkazania sana kwamba asome, alikuwa anapata moyo tena wa kwenda kusoma, wa kuendelea na shule. Alikuwa akilazimishwa kusoma ili aje kuikomboa familia yao. Kila akikumbuka hayo maneno kichwa kilikuwa kinamuuma. Baada ya kuwaza sana, akajua njia sahihi Ni kumfuata pastor, kwani alishamwambia kuwa akiwa na tatizo lolote lile amwambie. Karimu bana hakuona shida, alimfuata pastori aliyekuwa amejipumzisha juu ya deka pale. Bro, vipi? Ah, poa tu jali yangu, niambie. Fresh kaka. Ah, sasa bro, nina shida, sijui tunaweza tukaongea hapo juu au tuongee hapo kwa nje. Hamna shida, we twende, we ngoja, hamna tatizo kabisa, ngoja nishuke hapa twende kwa nje. Pastori bwana akashuka juu ya deka, akavaa shati lake alilokuwa amelivua muda ule. Hatimaye alitoka nje na kwenda kukaa sehemu yenye utulivu kabisa. Niambie dogo. Niambie dogo wangu, vipi? Shida nini? Ah, unajua blaza, nipo katika wakati mgumu bro. Yaani natamani hata niache shule kwa sababu sielewi kitu chochote yani. Nahitaji wewe unanifundisha tukitoka shule. Kwani dogo, yani wewe akeke, shule uliotoka ulisoma topic ngapi? Ah, yani kaka, mimi sekondari nimekuja kuanzia hapa. Da, dogo kweli aisee, umechelewa aisee. Na hii shule mtihani wa anyo usipofikisha wastani wa 65 wanakurudisha nyumbani. Ila usikate tamaa. Mimi nitakusaidia. Ila na wewe unatakiwa upambane kweli kweli. Soma sana bila kuangalia wengine wanasomaje. Mimi mwenyewe usione naongoza darasa letu lile, nimejikana kweli kweli kwa ujumla. Yaani nasoma sana. Pambana chali yangu. Mimi yani nipo bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba unafanikiwa na kuinua ufaulu wako. Kwa hiyo usikate tamaa, jipe moyo tu, lakini unapaswa ujitume yani vibaya mno. Unapaswa ujitume kweli kweli. Ah, bro, mimi nashukuru sana ise. Nitafurahi sana kama utafanya hivyo. Basi bana, kesho yake pastor alianza kumfundisha Karimu. Na akawa sasa anampa Karimu mambo mbalimbali ambayo yatamfanya yeye aweze kukaa vizuri. Akawa anampa Karimu pia ratiba ambayo aliambiwa aifuate, aliyopangiwa na pastori. Akaambiwa bana, hii ratiba uifuate ili mambo yakae vizuri. Siku bana zikayoyoma, pastori akamfanya Karimu kuwa bize kusoma. Na hata walipokuwa wanafanya weekly test, Karimu angalau sasa alikuwa anapata wastani wa C. Siku moja bana, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya michezo pale shuleni. Wanafunzi walitoka shule mapema na baada ya kula chakula cha mchana wanafunzi walivaa mavazi ya michezo. Lakini kwa Karimu, ingawa alipenda michezo, lakini kwa muda huo aliweka pembeni kabisa na kuifuata ratiba ambayo aliyokuwa amepangiwa na kaka yake wa shule, yani pastori. Sasa alichukua madaftari yake na kupandisha ngazi kuelekea darasa la form 4 ili akajisomee. Aliingia ndani na kuweka madaftari yake mezani, kisha akatoka nje na kuegemea nguzo ambayo iliyokuwa pale kwenye kile kibaraza ili avute kasi ya kusoma baada ya kupumzika kidogo. Sasa bana, aliwaona wanafunzi wakielekea kwenye viwanja vya michezo. Moyo wake unapenda aende, lakini ratiba imebana. Mahali pale ambapo Karimu alikuwa akiona kila mtu aliyekatisha maeneo yale kwa sababu yeye alikuwa yupo juu ya gorofa. Kwa mbali aliwaona mabinti wawili wakiwa wanapita maeneo yale. Alivutiwa na kuwatazama, kwani walipendeza jinsi walivyovaa tracksuit za michezo zilizokuwa zimewabana vizuri na kuchora maumbo yao. Karimu aliwatazama kwa uchu mkubwa sana. Walipofika karibu, Karimu aliongeza ukubwa wa macho yake kwa kutaka kuona vizuri, kwani alihisi macho yake yanamdanganya vile, na akaona haitoshi, akayafikisha macho yake kwa mikono ili aone vizuri kuwa anayemuona ni yeye au anafananisha. Alianza kuzishuka ngazi kuelekea chini kama spidi ya alishuka kwa spidi kubwa sana kama spidi ya light, yani spidi ya mwanga. Alishuka kwa spidi kubwa sana. Akaangalia akisema, huyu si ndio yeye huyu?
Karimu alizishuka ngazi kweli kwa kasi sana. Haraka zaidi alipofika chini, aliwafuata wale mabinti wawili. Alipofika tu karibu, alianza kumuita jina lake. Oh, Rosie. Rosie aligeuka kuangalia ni nani aliyemuita. Alitahamaki na kustaajabu kumwona Karimu mazingira ya pale shuleni. Karimu kwa jinsi alivyokuwa haamini kumwona msichana aliyemkabidhi moyo wake. Alimsogelea na kumkumbatia pasipo kujali kama wanafunzi wengine wanamuona au vipi. Rosie naye alimpokea Karimu. Walikumbatiana kwa muda kisha wakaachiana. Karimu, siamini kukuona hapa shuleni. Umekuja lini? Rosie, mimi mwenyewe naona kama nipo ndotoni. Siamini kukuona Rosie wangu hapa ujue. Nimekumisi sana Rosie. Nimekuja hapa nina muda, mbona sijakuona siku zote hizo? Ah, niliugua malaria nikarudi nyumbani. Nilirudi kutibiwa na ndio nimerudi juzi. Da, I say, I'm so sorry my happy. Da, furaha yangu wewe. Pole sana I say. Umekaa siku ngapi? Nimekaa kaa siku, I say pole sana. Asante bana. It is amazing Karim. I can't believe it. Kweli nimekuona tena Karimu. Karibu bwana. Basi bana, Rosie alimtambulisha Karimu kwa rafiki yake yule aliyekuwa wameongozana. Rafiki yake yule alikuwa anaitwa Jennifer. Jennifer aliwaaga wawili wale na kuelekea yeye uwanjani, kwa sababu sasa pale walikuwa wameshakutana, stories zilikuwa zishaanza kuwa nyingi. Karimu na Rosie walienda sehemu ambayo ilikuwa imetulia ili waweze kuongea. Karimu alimsimulia Rosie kila kitu tangu waachane siku ya mwisho pale hadi yeye kuwepo tena pale shuleni. Alimweleza kila kitu. Lakini Rosie, hivi bado moyo wako umehifadhi moyo wangu bado? Karimu, na ushanza zako, moyo wako si unao wewe mwenyewe? Nina maana upendo wangu mimi, pendo langu bado umelihifadhi Rosie? Tuache hayo bana, tuangalie masomo kwa sasa. Kauli ya Rosie ya kutojibu swali la Karimu ilimuweka njia panda sana Karimu, lakini Karimu akaipotezea. Walipomaliza maongezi, waliagana na kila mmoja alielekea bwenini kwake pale. Karimu akiwa ana nia ya kwenda kupiga msuli, ani asome sana. Na Rosie pengine alikuwa anaingia bwenini ili arudi uwanjani. Karimu alikuwa na furaha sana kumwona tena msichana anayempenda kuliko kitu chochote kile. Na zaidi ya yote wanasoma shule moja. Akiwa anafurahi kwamba sasa anaweza kuafford kumuona angalau hata kila siku. Ilikuwa ni jambo la furaha sana kwa Karimu. Vipi Akeke, mbona ratiba ya leo hujaifuata? Pastori alimuuliza Karimu alipoingia tu pale bwenini. Ah, acha tu bro, kuna mtu nilikuwa naongea naye. Nimekuona na mtoto mrembo pale, ni mzuri, ila kuwa makini mdogo wangu. Wanawake ukiwaamini tu kupita kiasi, ipo siku utaumia. Kwani mwalimu wao ni mmoja, kudanganyika. Mwalimu wao ni mmoja yule yule. Na sitaki siku nyingine nione unaivunja ratiba yangu niliyokuwekea eti kwa sababu yoyote ile. Sawa sawa? Hamna noma bro. Poa, nimekuelewa, nitajitahidi sana kufuata hii ratiba. Nimekuelewa, nisamehe sana kwa hilo lakini. Hamna shida, mimi nimekwambia hivyo. Fuata ratiba ya masomo niliyokuwekea. Ama swala ya sijui nini, mimi hayo sikungi mkono, achana nayo kabisa. Poa bro, nimekuelewa. Karimu bwana alimheshimu sana Pastori na hawezi kumpinga kwa lolote lile atakalomweleza. Kwani kwa pale shuleni Karimu role model wake alikuwa ni Pastori. Siku zilienda, Karimu alijitahidi kumuona Rosie mara kwa mara, lakini wakati mwingine siku hata mbili zinapita pasipo Karimu kumuona Rosie. Hata wakati mwingine Karimu alimfuata Rosie ili angalau wazungumze. Rosie alimwambia Karimu kuwa yeye yupo busy. Siku zingine Rosie alimjibu Karimu kwa maneno ya mkato tu na kuondoka. Mambo yale yalikuwa yanamuumiza sana Karimu. Hali ile ilimuumiza sana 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 Karimu na kujiuliza, mbona mpenzi wake amebadilika sana? Mbona amebadilika vile?
Alijipa matumaini kuwa labda yupo busy na masomo. Sasa siku ya Jumamosi Karimu alimtuma Jenifer akamwite Rosie. Je, ni mambo? Poa tu mwangu, niambie. Fresh tu. Sasa Jeni, samani, nakuomba ukaniitie Rosie, mwambie aje na shida naye. Poa shem, ngoja nimuite, nimwambie sasa eti nimwambie akukuta wapi? Mwambie nipo kwenye viunga vya garden ya Elephant pale. Basi bana, Rosie aliondoka na kumfuata Karimu mahali alipo baada ya kuambiwa kule na rafiki yake Jenifer kwamba Karimu anamuhitaji. Chogo yule mtoto anavyotembea kama ananyata vile. Acha kabisa, acha kabisa Rama, yule mtoto ni mzuri, hapa shule sijaona hata avae nguo gani inampendeza. Na unaambiwa wanaume wengi wanarusha kamba pale zinakatika yani. Wewe kwani hujui? Hujui kuwa na mshikaji wake yule dogo anayeongoza kidato cha kwanza, yule shombe shombe fulani hivi, yule ndo mtu wake. Nimeshampata. Ila huyu mtoto alivyo mzuri, akiniambia ni mhonge na mhonga. Ada na pocket money yote mimi namhonga ise. Wewe kweli fala rafiki yangu wewe. Yalikuwa bana ni mazungumzo ya wanafunzi waliokuwa wanapita pale Elephant Garden. Mazungumzo yale bana Karimu aliyasikia vyema na alishtuka kusikia kwamba Rosie ana mshikaji anayeongoza darasani. Na ni shombe shombe. Mambo yale yalimuumiza sana. Yalimuumiza sana Karimu kwa kweli. Karimu alijiuliza vipi tena? Nimekuja zungumza ulichonitia kwa sababu nina haraka, nataka nikalale. Kwanza nataka nikale, afu ikiwezekana nikalale pia. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza hicho ulichoniitia. Niambie. Da, Rosie, hata salamu hakuna. Mbona umebadilika sana mpenzi wangu? Karimu si mpenzi wako, tafuta mwingine na si mimi tena. Ha? Rosie, kwani nimekukosea? Nimekosea nini mimi? Nimekosea nini hata leo hii unikatae? Please, kama nimekuudhi, nisamehe mpenzi wangu. Siwezi kuishi bila wewe. Karimu bana alilalamika akimbembeleza Rosie waweze kuwa pamoja. Lakini Rosie hakuelewa kabisa. Baada ya muda akaja kijana mwenye mchanganyiko wa baba mzungu na mama Mwafrika. Alipofika tu alimkumbatia Rosie kwa nyuma huku akimshika kwenye nyonga. Oh, hani, nimekutafuta sana, kumbe upo huku. Twende basi, twende kantini tukale. Kitendo kile kilimfanya Karimu kupandwa na hasira na kuhisi baridi kali sana. Kuona Rosie akikumbatiwa mbele yake, jambo lile lilimuumiza sana. Oya, mwachie huyo demu, unamkumbatia ukiwa kama nani? Wewe koma, koma Karimu, koma kumfokea huyu ndiye mpenzi wangu huyu. Koma kabisa. Na nampenda sana, ukome kabisa. Karimu hakuamini kama Rosie ndiye aliyemjibu vile. Alipiga magoti bila kujali watu wanaomwona muda ule. Alitaka kumthibitishia Rosie kuwa bado anamhitaji. Usinifanyie hivyo Rosie. Rosie, usinifanyie hivyo. Najua unafahamu kiasi gani nakupenda. Kumbuka tulipotoka Rosie. Yaani umesahau ahadi zako ulizoniahidi. Nakupenda sana Rosie wangu. Nionee huruma mie. Karimu alijaribu kulalamika pale akiwa amepiga magoti huku chozi likiwa linamtoka. Yale yalikuwa ni mapenzi ya kiprimary. Karimu, jaribu kusahau yale yalishapita hayo. Jaribu kusahau mambo ambayo yamepita. Mshikaji, mbona king'ang'anizi hivyo? Ushaambiwa hautakiwi. Bado huelewi tu. Baby, hebu twenzetu. Twenzetu asitupotezee muda huyo. Yule mshikaji aliongea maneno yale akiwa anamkazia kabisa Karimu. Hatimaye Rosie bwana waliondoka wakimwacha Karimu akiwa bado kapiga magoti pale chini. Karimu alilia kwa uchungu, lakini Rosie hakujali maumivu ya moyo. Hakujali kabisa kwamba Karimu ana maumivu makubwa sana moyoni mwake.
We Pastori, mdogo wako analilia penzi kule garden, wewe umelala huku. Pastori aliamka na kuelekea garden kuangalia ni kweli Karimu analia. Alipofika alishangaa kumkuta Karimu amepiga magoti mwenyewe, tena akiwa analia. Na wanafunzi waliokuwa wanapita maeneo yale walimshangaa sana. Alimnyanyua na kumsogeza pembeni, wakakaa sasa pale pembeni, kisha akamwambia nyamaze. Oya, nyamaza dogo wangu. Wamekufanya nini? Mbona unalia? Usinifiche, niambie nikusaidie. Hupaswi kulia, kwani mimi nipo. Achana na hizo mambo. Hebu niambie shida ni nini? Wamenipokonya mke wangu na yeye hanitaki tena. Moyo wangu unauma kaka. Karimu alimwambia Pastori huku akikatakata maneno. Maneno yaliyokuwa yanakatokota na zile kwikwi za kilio. Pastori alihisi uchungu ndani ya moyo wake kumuona Karimu akilia kwa ajili ya msichana na mwanafunzi ambaye wengine wanampenda pia. Wakati huo pia watu wengine, wanafunzi waliokuwa wako pale wanamcheka kabisa, wanamcheka. Jambo lile lilimuumiza pia Pastori. Anaona huyu mbona ni mdogo wangu alafu anachekwa, yeye akiwa amepiga magoti. Sasa Karimu mdogo wangu, hupaswi kuwa na moyo mwepesi kiasi hicho. Na hautakiwi mapenzi ya kuendesha kiasi hicho. Unatakiwa uwe na moyo wenye uvumilivu, hasa inapotokea mpenzi wako kukuacha. Na mdogo wangu nikwambie, hayo mapenzi usipoangalia yatakufanya ushuke kitaaluma. Yaani unaweza kujikuta hata darasani unakuwa wa mwisho kabisa. Ni kweli bro, ila nimetoka na Rose mbali sana brother. Siwezi vumilia kuona akiwa na mtu mwingine. Mimi nimetoka naye mbali sana ujue bro. Sawa keke, mimi sikatai, ila Rose kukuacha haimaanishi na wewe mambo yako mengine kutoendelea. Hebu chukua poa tu. Wewe chukulie poa alafu uwe busy na kusoma, utamsahau tu. Ni sawa bro Pastori, ila moyo wangu unauma. Najua Rose ananipenda sana tu, sema amedanganyika kwa kuwa nilikuwa naye mbali, ndio maana amedanganyika. Nimekuwa naye kwa mbali kwa muda mrefu. Naomba unisaidie niweze kuwa na yeye tena, Rose wangu. Blaza, siwezi kuyavumilia ya maumivu. Bro, maumivu nilionayo mimi siwezi kuyavumilia pasipokuwa na Rose. Sawa keke. Wewe bwana kwangu ni kama mdogo wangu. Tena wewe ni kama mdogo wangu wa damu kabisa. Nitajaribu kuongea naye, ila inakupasa kuandaa moyo wako kupokea majibu yoyote. Kati ya yale mawili unaweza kupokea moja la sawa au hapana. Kwa hiyo kuwa na moyo tu tulivu. Sawa bro, fanya hivyo, ongea naye, atakubali tu, mimi namfahamu, atakubali. Naomba uniahidi kwanza, kama akikataa kuwa na wewe tena, utaridhika na utafanya mambo yako kama kawaida. Na kuahidi nitakuwa jasiri kwa hali yoyote ile kama akikataa fresh, lakini nenda ukamwambie. Basi bana Pastori alimwomba Karimu amueleze jinsi ambavyo alivyompata Rose. Karimu alimwambia Pastori kila kitu kuhusu historia yake na Rose mwanzo mpaka mwisho. Na walipoingia bwenini, Karimu alifungua sanduku lake la chuma almaarufu kama tranka na kuitoa picha ambayo aliyopiga na Rose tangu wapo msingi. Yaani picha ile ambayo alipiga alipomaliza shule ya msingi. Hatimaye akamwonyesha yule pastori, akaonyeshwa ile picha. Pastori hakufanya ajizi. Baada ya siku mbili kupita, alimtafuta Rose na alimkuta maeneo ya darasani pale wakipiga story, yeye pamoja na mpenzi wake mpya na yule rafiki yake Rose aitwaye Jennifer, wakawa wanapiga story wote pale. Samahani Rose, tunaweza tukaongea pembeni? Pastori alimwomba Rose ili waweze kuongea pembeni, na Rose alikubali kwani hakujua pastori anamwitia nini. Walizunguka nyuma ya darasa Wakawa sasa pale ndipo wanahitaji kuongea. Bana, Rosie, mambo vipi? Poa, niambie. Safi bana. Masomo yanaendaje Rosie? Poa tu, tunamshukuru Mungu anasaidia. Sasa Rosie, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kwa usitumie uzuri wako kumnyanyasa mtu. Mtu ambaye umewekeana ahadi na yeye. Nafikiri si vizuri hata kidogo kutumia uzuri wako kumnyanyasa mtu wa aina hii, mtu ambaye amekupenda na mtu ambaye mna historia na yeye. Sina mtu niliyewekeana ahadi na yeye mimi. Rosie, hivi una habari Karimu ana siku ya pili hali chakula kwa ajili yako? Na kuomba urudiane naye. Rudiana na Karimu. Yupo katika huzuni kubwa sana. Jaribu kumwonea mwenzako huruma. Sikiliza wewe. Kamwambie huyo Karimu anisahau kabisa. Tena kuanzia leo msinifuatilie. Mkiendelea nitamwambia mwalimu wa nidhamu. Rosie aliongea na alivyomaliza tu aliondoka na kumwacha Pastori akiwa amesimama. Pastori alinywea, akanywea vibaya sana na kwenda kumpa taarifa zile Karimu. Vipi kaka? Rosie kakwambiaje? Karimu mdogo wangu. Sikia nikwambie. Kuanzia sasa nakushauri mapenzi yako uliyokuwa nayo juu ya Rosie yahamishie kwenye kusoma. Nadhani kusoma ndio itakuwa ni jambo zuri zaidi, na kusoma atakuwa ndo mpenzi wako wa dhati. Nimekwambia hivyo kwa sababu nakupenda na natamani kuona mafanikio yako. Pastori bana alimwambia Karimu jinsi Rosie alivyomjibu. Muda huo Karimu alikuwa kimya, na pastori alivyomwangalia aligundua machozi yalishaanza kumtoka Karimu. Sikia mdogo wangu, hapa hautakiwi kulia tena. Na kama unataka Rosie aweze kurudi katika himaya yako, unatakiwa kufanya vizuri darasani. Kwani yule boya yule kamteka kwa sababu anaongoza darasa lenu. Mimi mwenyewe watoto wa kike huwa wananililia kwa sababu nipo vizuri darasani. Sasa wewe kitu cha msingi wewe pambana. Pambana utoboe. Ukisha toboa pale class kwenu, basi itakuwa ni njia rahisi sana ya kumpata Rosie. Basi bana, Karimu alijitahidi kuvumilia, lakini moyo ulimuuma sana pindi anapowaona wakiwa wawili. Kila alipokuwa akimuona Rosie akiwa pamoja na yule shombe shombe, aisee, moyo wake ulikuwa unaumia sana. Pastori aliona njia pekee ya kumsaidia Karimu ni kumfanya kuwa busy na kusoma muda wote na kumfanya asipate muda wa kuwaza. Na njia ile ilifanikiwa, kwani walipofanya mitihani ile ya monthly test, Karimu alishika nafasi ya 20 na kuhamishiwa kuingia mkondo wa A, ambao ule mkondo ndipo alipokuwa anasoma Rosie. Alifurahi sana kwa hatua hiyo, lakini moyoni bado aliumia. Aliumia kwani atakuwa anamuona msichana anayempenda sana akiwa na mtu mwingine. Jambo lile lilikuwa likimuumiza sana. Jambo lile lilimuuma sana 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 Karimu. Sasa ilikuwa ni asubuhi ambayo Karimu alikuwa anaingia darasani na kukutana na Rosie akitoka nje. Karimu alimsalimia Rosie, lakini Rosie hakuitikia salamu ya Karimu. Karimu alimshika Rosie mkono kisha akamwambia, hivi Rosie, ni kosa gani hasa ambalo nililokufanyia hadi usitikie salamu yangu? Mbona umeamua kuniadhibu hivi? Karimu alipomaliza kuongea alimwachia Rosie na akawa sasa alipomwachia akaelekea kuweka begi lake kwenye meza ambayo yeye huwa anakaa. Rosie naye aliondoka, lakini moyo wake ulimsuta kwa kile alichomfanyia Karimu. Karimu alianza kuzoea na akaweka sasa nguvu zake zote katika kusoma. Hadi siku moja bana pastori akamwambia, umenifurahisha sana chali yangu kwa mwendo wako wa kitaaluma. Si unaona sasa umeingia mkondo A. Ni kweli bro, I say, yani kaka, Lile darasa linanifanya moyo wangu kuniuma sana yani. Taratibu utazoea. Sasa leo hakuna kula msosi wa shule. Twende kantini tukale kitu cha shaba na vyoda vya kutosha. Sawa dogo langu? Poa bro wangu, ndio maana mimi nakukubali kaka, wewe mbona mwanzo mwisho. Poa bwana. Basi waliongea huku wanacheka. Yaani ukiwaona kwa jinsi walivyokuwa wanapendana, unaweza ukasema ni ndugu wa damu kabisa. Hatimaye siku ya wazazi kuja kuwasalimia watoto wao ilifika, ambayo sasa ilikuwa inafahamika kama Parent Day. Siku hii ilikuwa inafanyika kila baada ya miezi mitatu, na siku hii sasa shule ilikuwa inaandaa sherehe kubwa ya wazazi kusherehekea pamoja na watoto wao. Siku hiyo wazazi walifurika maeneo ya shule, walikuwa wapo wengi sana. Karimu alifurahi kumuona mama yake na mdogo wake Upendo. Alifurahi kwa kweli kwa sababu ile ni moja ya faraja kubwa sana katika maisha yake. Alifurahi sana. Alipowaona akatabasamu na akawa na shamra shamra nyingi sana. Sasa wanafunzi, wazazi pamoja na walimu waliingia ndani ya ukumbi wa pale shule. Ukumbi wa pale shuleni ambao ulikuwa unaitwa Obama Hall. Ulikuwa una uwezo wa kuingia watu kama 2000 hivi. Sherehe zile zilianza ambapo burudani na maigizo yalikuwa na nafasi yake kuwaburudisha watu. Kikundi cha kwanza bwana kilikuwa ni cha model, ambacho wasichana na wanaume walipita pale wakiwa wamevalia mavazi mbalimbali. Kikafuata pia kikundi cha kudansi, yani kikundi cha kucheza. Walipita na kucheza wimbo wa msanii kutoka Amerika, yule Chris Brown. Wimbo ule walikuwa wanaucheza ulikuwa ni wimbo unaokwenda kwa jina la Royal. Waliutendea haki kwa kweli, hadi ukumbi mzima uliwashangilia. Na Rosie aliyekuwa amekaa na rafiki yake ambaye ni yule yule Jennifer, waliwashangilia sana. Ilipofika zamu ya kuimba, MC alitangaza kwa mbwembwe sana. Oh, na vizuri sana kabisa. Baada ya kipindi hicho, watu wanaofuata mbele yenu, wanaofuata sasa hivi ni oh, watu wakapiga makofi pale kabla hata hawajataja, kabla hata MC hajamalizia. Wanaofuata ni shangwe nyingi zikashangiliwa pale. Akasema wanaofuata ni wasanii wanaokwenda kwa jina la AKA The Free B na Man Bizo. Oh. MC alipomaliza tu pale, walionekana vijana wawili wakipanda jukwani wakiwa wamependeza kupita kiasi. Jinsi walivyokuwa wamemechisha mavazi yao, walivyokuwa wamevalia, walikuwa wamependeza kweli. Walivaa t-shirt nyekundu, suruali nyeupe na chini walitupia raba nyekundu aina ya Gucci. Walikuwa wametokelezea kweli kweli. Ukumbi ulilipuka kwa kelele na vifijo kuwaona Karimu na Pastori jukwani. Walikuwa wamependeza kweli kweli. Karimu alimfuata DJ maarufu sana aliyeitwa DJ Zero na kumwambia binti gani kwamba ni biti pia wawekee. DJ Zero bana aliiweka ile biti, ukumbi ukiwa kimya kusikiliza ni wimbo gani huu ambao Free B kama Karimu na Manbizo kama Pastori wataitumia. Wanataka waimbe wimbo gani? Wimbo gani huo watauimba? Bana wewe. Biti ilipoanza tu, Karimu bana alishikilia maiki yake vizuri kabisa na kuanza kuimba. Aliimba sana vizuri kwa kweli. Biti lilipiga pale, akawa anaimba sasa ngoma ile ambayo alikuwa anaipenda sana, wakiwa wamefurahi sana. Kutwa kidomo wazi, kivute na machozi, na hata nkilala unanijia ndotoni, ila ndo siwezi na kisha kamlinzi, Na hata nikilala unanijia ndotoni katu, asante kwa kuniumiza, nimejifunza mengi ambayo sikuyajua katu, na hapa kutolipiza, ila mwambie mapenzi abaki kuyasikia. Oh, nakumbuka maneno yako, hutanikimbia, utabaki nami. Aisee, alikuwa anaimba kwa furaha sana, aliimba akiwa amefurahi sana. Biti likawa linachezwa na shangwe nyingi zililipuka pale. Tena ukala kiapo Torati Biblia, mbona sikuoni, ila mwenzako bado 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 bado, mwambie bado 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 sijapona. Ilikuwa ni shangwe kubwa sana. Waliimba wakiwa na furaha sana. Shangwe nyingi zililipuka kutokana na sauti nzuri ambayo walikuwa wanaimbia. Oro yangu mama ni bebe, inadondoka ni bebe, oh ni bebe, chauku cha usijezi, oh. Basi bwana, mwenzako mimi sio mwimbaji mzuri sana. Nilikuwa tunakuletea jinsi ambavyo walikuwa wamefurahi na jinsi ambavyo walikuwa wameimba. Karimu aliimba wimbo wa msanii chipukizi kutoka katika lebo ya WCB aliyeitwa Harmonize, aliyekuja kwa kasi sana katika gemu la Bongo Flava. Aliimba kwa sauti nzuri, aliimba kwa hisia, huku kipande alichoimba Chibu Dangote, yani Diamond, kikiimbwa na Pastori. Waliimba vizuri kwa kweli, na walicheza kwa mikogo na kupelekea kuzikonga mioyo za watu wote pale ukumbini. Wale wote waliokuwa pale walishangilia kupita kiasi, na wengine walipita wakiwa wanaenda pale mbele kuwatunza hela. Kwa kweli mimi sio mwimbaji mzuri, kama ungeliwasikia jinsi ambavyo Pastori na Karimu walivyokuwa wanaimba, ungelifurahi sana. Basi kwa bwana, kwa upande wa Rosie alikuwa haamini kile ambacho Karimu amekiimba, kwani kilibeba ujumbe uliojitosheleza kabisa. Alijikuta anakumbuka mbali enzi za primary, machozi yaliyomtiririka kama bomba la mvua. Alishindwa kuvumilia, akatoka nje ya lile bwalo ili watu wasimshtukie kwamba ni kwa nini analia. Kumbe bana yule shombe shombe bana alimuona Rosie akiwa analia hadi akawa anatoka nje. Alinyanyuka na kumfuata Rosie. Na Karimu picha yote alikuwa anaisoma, ingawa alikuwa anaimba, lakini target yake ilikuwa ni kwa Rosie. Naye aliposhuka tu jukwani, alitoka nje kumwangalia Rosie. Alitoka nje pale, moyo wake wote uko kwa Rosie bado. Karimu alipotoka nje tu pale alimkuta Rosie analia huku Ivan akiwa anambembeleza. Nini kinakuliza mpenzi wangu? Kijana Ivan aliyekuwa na asili ya kizungu alimuuliza Rosie, na huku akijua jibu linalomuumiza kabisa pale Rosie ni wimbo aliokuwa anauimba Karimu. Alikuwa anajua kabisa. Karimu naye alisogea hadi pale Rosie alipokuwa amesimama na Ivan. Alipofika tu, Rosie alimtazama Karimu kama sekunde 5 hivi, kisha akaondoka bila hata kuongea chochote. Aliwaacha Karimu na Ivan pale wamesimama. Ivan alimtazama Karimu kwa hasira, kwani alishaona dalili za kumkosa Rosie, hasa alipomwona Rosie akilia kwa ajili ya ule wimbo ambao alikuwa amewimba Karimu. Ivan alianza kustuka kwamba hapa huyu njiwa wangu bila shaka atapeperuka. Jennifer alimfuata Rosie bwenini, kwani alishajua ni kiasi gani moyo wa rafiki yake ulivyo juu ya Karimu. Ehe, shosti, nini kinachofanya ulie bana? Bana, kichwa kinauma Jeni. Hata usinidanganye Rosie. Mbona lakini unautesa moyo wako? Hebu jaribu kuziheshimu hisia zako. Unataka kuficha ukweli, lakini kiukweli inaonyesha moyo wako unampenda sana Karimu. Hebu sikia, mimi hata sina hisia zozote na Karimu na nampenda Ivani tu. Acha kudanganya wewe bana. Rosie, acha kudanganya moyo wako. Unajua wewe unajua kwamba unatudanganya, lakini unaudanganya moyo wako. Huwezi kudanganya bana, hebu niache bana mimi. Nimekwambia hivyo. Unazidi kuning'ang'anizia. Mbona uko hivyo lakini Jeni? Basi bana, baada ya sherehe kuisha, Wazazi wao waliondoka na usiku wanafunzi walipewa ruksa ya kucheza disco ili kuimalizia sherehe hiyo. Wanafunzi walitupia viwalo na walijiandaa kwa ajili ya kujirusha usiku huo. Karimu, kumbe uko vizuri mani wangu sana ise. Da, yani si mchezo. Hadi ukamfanya mtoto wa watu akashusha chozi kabisa. Ah, kawaida sana bro Pastori. Wewe mwenyewe ulifunika, si mchezo. Utafikiri ni Platinum mwenyewe ise. Ila zaidi ya yote nilimfuata Rose pale nje. Lakini aise aliondoka bila kusema lolote. Inaonyesha bado hanitaki. Sikia mdogo wangu, sikia. Sikia kwambie. Yule wako tu. Wewe unafikiri mtu hadi chozi linamtoka ni kawaida? Siku zote chozi linasadifu hisia zilizoko ndani ya moyo. Yaani hisia zilizopo ndani ya moyo ndizo ambazo zinasababisha mpaka chozi litoke. Sikia mdogo wangu, yule dem ni wa kwako. Wewe cha msingi endelea kukaza kwenye masomo. Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya angani, siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani. Karimu bana na Pastori walikuwa wanaongea wakiwa wanaelekea kwenye bwalo, wakiwa huku wanaenda ili kucheza mziki. Wanafunzi walikuwa wamependeza na hasa wasichana walikuwa wametupia mavazi ambayo yalikuwa yanawadatisha sana wavulana. Ukumbi ulikuwa umechangamka, huku DJ Zero naye akifanya makeke vibaya mno. Karimu na Pastori waliingia tu, walivyoingia tu pale, watoto wa kike walianza kuwashobokea huku wakijaribu kuwakumbatia, kufanya hivi na vile. Karimu alijiona ni superstar, kwani watoto wa kike walimng'ang'ania acheze nao. Rose alikuwa amesimama na rafiki yake Jenny wako pale pembeni. Jennifer alimuita Karimu. Mambo vipi, mambo vipi Jenny? Ah, poa tu, niambie. Niambie Free B, hongera sana, kumbe we mkali kinoma. Ah, kawaida tu bana Jenny. Poa Karimu, ngoja tuburudike ili tuondoe stress za kusoma. Ah, basi hamna noma Jenny, mimi ngoja nikajichanganye hapo kati hapo, nikarukaruke majoka we. Mambo mengine yaendelee, si unajua tena hili jambo linatokea mara moja baada ya muda mrefu. Ah, ndio hivyo bana, basi poa. Karimu bana aliongea na Jenny na alivyomaliza aliondoka bila hata kumsalimia Rose. Kitendo kile Rose moyoni kilimuumiza, kwani alitarajia kabisa kwamba labda Karimu atamshobokea, afu kumbe Karimu mwenyewe amekula mute yani. DJ Zero aliweka wimbo uitwao My Love ulioimbwa na kikundi kiitwacho Westlife. Wimbo ule bana ulikuwa wa taratibu fulani hivi. Hapo sasa kila mtu alimtafuta mpenzi wake ili wacheze. Kwani raha ya wimbo ule bana ni lazima ucheze na mpenzi wako ndo unakuwa mtamu zaidi. Ivani alimfuata Rose, wakakumbatiana kisha wakaanza kucheza taratibu taratibu, wakawa wanacheza pale. Karimu alishangaa mbele yake akipewa mikono na binti aitwaye Beatrice. Alipokea akamvuta karibu yake, akamzungusha mikono nyuma na kumkumbatia. Karimu alivutiwa sana na ulaini wa mikono ya Beatrice. Mikono ya Beatrice pamoja na mwili wake vilikuwa ni vizuri sana, vitu ambavyo vilimvutia sana Karimu. Beatrice ambaye alikuwa amevaa t-shirt ya transparent na kitopu cheupe. Beatrice alikuwa ni binti mpole na mwenye upole na umbo la kuvutia, na sura yake ilikuwa nyembamba hivi iliyokuwa imebeba macho ya mviringo. Alikuwa ni binti mzuri kweli. Karimu alicheza na Beatrice kwa ustadi sana. Alikuwa amefurahi sana. Rose aliingiwa na wivu kumuona Karimu akicheza na Beatrice. Najua siku zote ex anatamani sana mambo yako yaharibike, mambo yasiyo mazuri. Akukuta kama unapata mpenzi, upate mpenzi mbovu ambaye haeleweki. Lakini kwa bahati mbaya alijikuta kwamba anamuona sasa anacheza na mtoto Beatrice. Ingawa alikuwa anacheza na Ivan, lakini mawazo yake yote hayakuwepo pale. Alikuwa anawaza tu, na huku akiwa anamtazama kwa kuiba, akiwa anamtazama Karimu akiwa jinsi anavyocheza na Beatrice. Ivani baadaye Aliligundua hilo, naye alishangaa kujua kuwa Rose mawazo yake yapo kwa Karimu. Ivan alijitahidi kujaribu kumuongelesha Rose ili asiwe na mawazo, lakini haikusaidia. Ivan, mimi nimechoka, naenda kulala. Mbona mapema sana mpenzi wangu? Tucheze hadi saa 4 basi. Hapana, mimi siwezi kuendelea kucheza, mimi naenda kulala. Rose bwana aliona haina haja kuendelea kukaa mle ndani, kwani moyo wake ulikuwa unamuuma akimwona Karimu anacheza na mtu mwingine. Mziki ulifungwa saa 8 za usiku na wanafunzi wote wakawa wameenda kulala. Sikia Karimu, yule Beatrice ni mzuri sana, ingawa hamfikii Rose. Sasa cha kufanya unatakiwa uwe naye ili Rose ajue kuwa mwanamke sio yeye peke yake. Na kuanzia sasa usimshobokee tena kabisa Rose. Ipo siku atakuja tu mwenyewe. Yaani bro Pastori, una mawazo kama yangu. Mbona mimi hilo zoezi nishalianza? Yaani unaongea hivyo lakini mimi tayari nishalianza. Yaya, ndio ufanye hivyo sasa. Nasikia mdogo wangu? Fanya hivyo hivyo. Kama hujui wanawake tabia yao ni moja tu. Akishaona unamnyenyekea na kila siku unalialia kwa ajili yake, anajiamini kupita kiasi na ataendelea kukutesa, kwani ashaona wewe huwezi kufanya mambo yako bila yeye. Na siku zote nikwambie mwanangu, kitu ukiwa nacho huoni thamani yake, ila siku kikiwa hakipo ndio yani ile thamani, uthamani wa kile kitu unaonekana. Wanasemaga kwamba ng'ombe hajuagi kabisa thamani ya ule mkia wake mpaka ukikatwa. Yaani ule ng'ombe pindi atakapokuwa amekatwa alafu sasa ajikute kwamba ana kidonda mahali kichwani au wapi, anapaswa awafukuze nzi kwa kutumia ule mkia wake, alafu akakuta mkia haupo, pale ndo atajua thamani yake. Lakini wakati ule mkia upo, anaona ule mkia hauna thamani kabisa. Na siku zote wanawake wanawapenda sana wanaume wanaojiamini, kwa sababu anajua akiwa na wewe hata likitokea tatizo utalitatua. Bwana we. Yaani bro Pastori unafaa kuwa mshauri kichizi yani. Yaani unafaa kuwa mshauri wa mambo ya mahusiano na mapenzi. Yaani wewe sasa, yani wewe ni Dr. Love mwanangu. Karimu alipokuwa anaelekea maktaba kujisomea, sasa alimuona Rosie akija mbele yake akiwa ametoka maktaba, mkononi kabeba daftari. Alipomkaribia Karimu alipunguza mwendo, lakini alishangaa Karimu akipita bila hata salamu. We Karimu, yaani unanipita kama vile umekutana na mti, hata salamu hamna. Mpendwa mfuatiliaji, huo ndio mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi yetu. Hebu tujiulize, vipi Karimu atamjibu vipi Rosie? Jinsi atakavyomjibu, anamjibu positive au negative? Je, mambo yao yataendeleaje? Masuala ya maisha ya mapenzi yataendeleaje pale shuleni? Watarudiana au ndio basi tena? Ni nini ambacho kiko mbele? BHB wa Makala Simulizi nipo kwa ajili ya kukuletea kinachoendelea mbele kuhusiana na mahusiano ya Rosie pamoja na Karimu. Kijana Karimu ameamua kuwa busy na masomo, lakini inaelekea kama Rosie anataka tena kurudiana na kijana Karimu. Watarudiana? Kama Rosie akihitaji kurudiana na Karimu, je, Karimu atakubali? Na kama atakubali, nini kitaendelea? Vipi maisha yao pale shuleni? Watakuja kukamatwa au vipi? Masomo yao yataenda vizuri au vipi? Ni nini ambacho kiko mbele ya simulizi hii? Wewe angalia chini ya video hii, mkono wako wa kulia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii. Basi hadi wakati mwingine, msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. I will die for you.